Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online? Na mtoto mkutana kwa mtandao zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na kijana wake. Namzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia Simba la Masimba Dangote. Mama Dangote bana ameweza kuposti video hapo kwenye page yake ya Instagram. Video kikweli ambayo watu wengi wameweza kufurahishwa nayo. Watu wengi wanasema kwamba mimi ningekuwa hivi na mimi ningefanya hiki. Nampenda sana Mama Dangote jinsi ambavyo anaishi na mtoto wake. Wengine wanasema kwamba anampenda Diamond jinsi ambavyo anamjali mamake. Kila mmoja anazungumza la kwake kwa nafasi yake, kwa jinsi yeye alivyovutiwa na hii video ambayo imeweza kupostiwa na Mama Dangote. Mama Dangote akiwa na mtoto wake. Diamond Platnumz anaonyesha kumjali sana mamake. Wanasema kwamba yani Diamond licha kuwa na mambo mengi sana, lakini anapokuja kwenye swala la mamake basi anatulia kama maji mtungini, anamjali mamake. Yani kama vile Diamond anapambana kwa ajili ya mamake tu. Baada ya kuonekana Diamond yupo ndani ya gari, lakini Mama Dangote akawa anajaribu kutengenezwa kidogo na mtoto wake, anarekebishwa baadhi ya alikuwa anaonekana labda kama vile alikuwa cheni yake haijakaza vizuri, mambo yake hayako sawa, mtoto akawa anamtengeneza mamake. Sasa watu wengi kwenye comments kikweli ni kitu ambacho kimeweza kuwavutia na kusema kwamba da, kweli Diamond anamjali mamake hatari. Nimtoe kwa hizo video alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kupostiwa kwenye peji ya Mama Dangote. Mama Dangote la Mama Dangote Sang Dangote. Wasa kama huyo akaja kusema kwamba baada ya kuposti video huyo akasema kwamba Mungu nikuzie na mimi mwanangu, wakwe zangu mkae kwa kutulia, kila siku mtoto kwa mama, sitaki maneno ya waja. Na mimi mwanangu akikua nataka aje kuwa kama Diamond na mama yake. Wasema mimi pia jamani, naomba mwanangu aheshimiwe hata kama atakuwa na wanawake, lakini anapofika kwa mamake lazima atulie. Wasema wewe acha wivu tu, yani naona wivu na alivyo mdogo sasa hadi afike huko. Aise, moyo wangu unaniuma kweli kweli. Na wewe mume wako kila siku kwa mama yake, si utajisikiaje? Na wewe bibi wako kila siku kwa mamake, hivi mtakuwa mnajisikia vizuri? Wasi kwamba du, lakini huwezi kuwa na hela, ila kukua utakuwa tu. Wasema umejuaje kama sina hela? Okay, wasema kwamba wao mapenzi ya mwana kwa mama yake mapenzi ya mwana kwa mamake aliyotokana walitoka mbali sana. Mungu awape maisha marefu inshallah. Wasema Diamond ujinga wake wote hachezi na mamake. Nani kama mama jamani? Diamond imefurahia kweli kweli jinsi ambavyo anamthamini mamake na kumjali. Ni kitu ambacho kiukweli tunajifunza vitu vingi sana. Tuheshimu wazazi wetu. Wasikama Mungu amlaze pema mamangu jamani. Natamani angekuwa hai angefurahia jinsi ambavyo Diamond anamfanyia mamake, basi mimi ningekuwa ni mara mbili yake. Wasema pole hata huko aliko bado yupo, bado anahitaji dua zako, azidi kupumzika salama. Endelea kumwombea mamako hata huko aliko apokee, apunguziwe adhabu ya kaburi kupitia maombi yako ambayo unamfanyia. Wasema nani kama mama, wekeza hapo tu, hutafeli mdogo wangu. Wasema nina wasiwasi aisee. Wasema siku moja mwanangu nami atanivisha cheni, inshallah. Mwenyezi Mungu amlinde Devi wangu akue, awe kama Diamond Platnumz. Unaona watu wengi wanafurahia kweli kweli, wanatamani kuona watoto wao pia wakifikia hatua kama hii ya Diamond, jinsi ambavyo anamjali mamake, Diamond ambavyo anamtunza mamake na kumthamini. Kwa hiyo wanaombea kweli kweli kwamba siku moja na wao watoto wao waje wakue wawe kama Diamond Platnumz.
Wasema kwamba wenye mama wapendeni sana mama zenu. Wengine tushazika, Allah awalinde kila mama wote, tuseme inshallah. Wasema Mondi ufala wote anafanya mademu, ila kwa mama yake aisee, anajua maana ya mama, hachezi mbali. Miaka mingi kama Allah asemavyo, mrehemu mamako upate miaka mingi hapa duniani. Diamond anamheshimu sana mamake licha ya mambo yote ya kijinga ambayo anafanya, lakini bado kwa mama ameganda kwelikweli. Mungu atufanyie wepesi na sisi tuje kula matunda ya watoto wetu jamani, ni raha sana. Wanasema kama Mama Dangote ni Mama Dave mtupu. Wanasema kama mashallah, vitu vidogo vyenye nguvu ni raha mno jamani. Mwenyezi Mungu amtunze kwa ajili yako mama yetu kipenzi. Mungu nikuzie Mr. Handsome wangu aje ashangaze ulimwengu, na mimi nikiwa hai naomba mwanangu aje kuwa kama Diamond. Kwa maana yake kwa kitendo tu kidogo ambacho Diamond akifanya, watu nasema mwanangu aje kuwa kama Diamond, mwanangu aje kuwa kama Simba. Wasikombela Diamond huwa ananibariki sana, maana anavyompenda na kumpa kipaumbele mamake, kikuwa anajisikiaga amani sana. Yaani yote anayofanya mengine yote huwa tunasahau kwa vitu ambavyo anavifanya kwa mzazi wake. Wasema mapenzi ya mama na mwanaye hayaishi hamu hata siku moja. Wasema Diamond, vijana wengi umewaheshimisha kuwajali wazazi wao. Hasa mimi kiukweli najikuta nampenda mamangu mzazi na baba yangu kwa sababu yako. Unathamini sana, unawaweka kipaumbele wazazi wako kuliko chochote. Unajua, najiona hapa baadaye mamangu atakavyokuwa akiringa. Mungu naomba nipatie pesa nimthamini na kumjali mamangu. Lakini kumjali mama si lazima uwe na pesa, unaweza kumjali na kumthamini pasipokuwa na pesa. Sema mlio na mama wapendeni sana mama zenu aisee. Tuliozika hakika tunapitia wakati mgumu sana. Tunaopita tunaona vilio tu. Yaani machoni, vilio machoni havituishi. Safi sana comrade, pambana na bi mkubwa wako, mtunze na umlee vizuri apate furaha na kusema kwamba hakika nina mtoto wangu wa kiume. Diamond Platnumz, nakupenda sana. Wasa kwamba hapo ndipo humaliza akili yangu, hakuna kama mama. Sasa kwamba nimekumbuka mbali sana ise. Mungu msaidie na umrehemu mamangu popote aliko, aweze kuwa na pumziko la milele. Nakupenda sana Diamond Platnumz, umetufundisha mambo mengi kweli kweli, jinsi ya kuwajali na kuwathamini wazazi wetu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio una maoni gani? Wewe comment hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii penda Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tunagusa maandishi kwa subscribe na tukia kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa hakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibesi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Chao.